Hali iliyokuwepo Chunguruma ngumu, na sio Chunguruma, hata kwenda Sharaza hali hiyo ipo. Ukienda Manywaga hali hiyo ipo. Sasa wanawake watakuwa hali wazuri. Mtoto akitaka form 4 awe nzuri, mtoto awe safi anakusikiliza wewe atakuwa. Hata vijana siku hizi wanasema no, utapata nini? Tuoe sie nini? Shilingi harufu tu unajirusha.
Wakazi wa kijiji cha Chunguruma kisiwani Mafia wameiomba serikali kupiga marufuku baa zinazoleta wafanyakazi wanaoenda kinyume na maadili yao. Wameambia Mawio kuwa wengi wa wafanyakazi hao wamekuwa na tabia ya kuwachukua waume za watu pamoja na kufanya vitendo vya ukahaba na watoto wadogo, hali ambayo inatishia usalama wa kijiji hicho.
Kipi kwanza ulevi ule kutoka mwawani ule. Uletwa hapa. Lakini walevi wale huwezi kusema walevi. Lika hii kuanzia mtoto darasa la 7 mpaka kwenda mbele inaharibika sana sasa hivi. Chunguruma shakuwepo watu sasa hivi wanajiuza. Sasa nyinyi ndio kama mpange mkutano na wanawake, wawezekana waje wote mtoe darasa. Mimi niko Kilwa Road afu ni mwenyekiti wa chama. Mimi nishafika kumwambia usidi. Usidi Kilwa Road kuna sehemu madanguro anauza wanawake. Lakini hali iliyokuwepo Chunguruma ngumu, na sio Chunguruma, hata kwenda Sharaza hali hiyo ipo. Ukienda Manywaga hali hiyo ipo. Sasa wanawake watakuwa hali wazuri. Mtoto akitaka form 4 awe nzuri, mtoto awe safi anakusikiliza wewe atakuwa. Hata vijana siku hizi wanasema no, utapata nini? Tuoe sie nini? Shilingi harufu tu unajirusha.
Vibaya. Kwanza wanatembea uchi. Hizi nguo za ndani tunazovaa hizi tunazoita skini, wao ndo wanatembelea huku barabarani. Yaani watoto wetu wakishaona wanadhalilika, yani wanadhalilika vibaya sana. Ukienda huko pwani kuanzia 500 wanaanza kuweka dau 500 buku, yaani hawana hata hela. Mtoto kishafika jioni saa 10, 11 huyo anafika zake Kombeni, arudi alama saa 5, saa 6, saa 7. Yaani tunaharibikiwa kwa kusema ule uhaki. Yaani tumeharibikiwa, cha kufanya hakuna. Na ukiangalia kama hivyo mgeni hafukuzwi, wanapokelewa na.
Vinaathiri kwanza watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wana umri chini ya miaka 18, wengine wana miaka 17, wengine wana miaka 15 na wengine wanafunzi. Utakuta wanaenda kule na wanapotosha maadili, kwa sababu sawa wamekuja kufanya kazi ya biashara, wanauza baa, lakini sasa mtu utakuta anajiuza mwanamke kwa shilingi 3,000. Sasa kwa sisi, kwa tulivyo hapa kijijini kwetu, hii tunaona kashfa, na kimaadili yetu sisi wa Tanzania tunaona vile vile kashfa, lakini wengi wakuja wameajiriwa na wale wenye mabaa. Sasa ukienda ukichunguza zaidi utakuta pale walioajiriwa ni hawa wawili, kaunta na yule muuzaji.
Akilifafanua hilo, mwenyekiti wa kijiji hicho Ahmed Tuki amekiri kuwepo kwake pamoja na kuiomba jamii kushirikiana kwenye malezi ya watoto wao ili kutokomeza adha hiyo.
Zangu ni kweli kabisa unazungumza kina mama, pwani kuna vijoti, vijoti vipo lakini havifukuziki. Unaona eh? Tumejaribu kukaa kwenye vikao, tukalikuja nani afisa mtendaji kata, wananchi wakalalamika sana katika wale watu pale, lakini sasa kwa bahati mbaya au bahati nzuri, wengine wanasema wasiondoke, wengine waondoke. Lakini mimi ninasemaje, maisha yake mtu binadamu anajua mwenyewe kuyapangilia, au sio bwana? Kwa sababu wale binadamu wana kero kweli. Maana yake kama tunavyosema, wale wakija kule mavazi yao wanayovaa ni mavazi ambayo hawezi kustahamili mtu yoyote aliyekuwa yuko makini, aliyekuwa yuko vizuri. Unaona, hilo ni sahihi. Na leo kwa mfano wewe kama kiongozi unakuwa na uwezo, unaweza ukasema viongozi hawa watu sisi wametushinda, kwa hiyo hapa tuwafukuze. Tunafika mahala na sisi tunashindwa kisheria, au sio bwana? Isipokuwa sisi wenyewe wakazi wa hapa sasa tujiangalie sisi wenyewe na watoto wetu, na tuwe na ushirikiano mmoja, sio watoto wa fulani basi na wache waende, hiyo ndio tabia yao. Basi unaweza kukuta mtoto mwenzio anadhalilika, anadhalilishwa na watu kama wale.